Ninatisha kila falme na mamlaka za giza na kila roho zinazojihuzunisha mahali hapa kupinga shauri la kwako, ninazishusha chini ya miguu yetu ili wewe Bwana upate kuinuliwa juu ya vyote. Kwa utukufu wako Kristo Mwokozi tumeomba. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kuna wanawake kweli hapa? Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mashujaa, Yesu asifiwe. Niona ambao wamekasirika, wanaotamani kukutana na Bwana, ambao wanasema sijaacha kitanda bure, nimekuja kukutana na Yesu kwa ajili ya uzao wangu, nimekuja kukutana na Bwana kwa ajili ya ndoa yangu, nimekuja kukutana na Bwana kwa ajili ya watoto, nimekuja kukutana na Bwana kwa ajili ya kanisa, nimekuja kukutana na Bwana kwa ajili ya taifa. Kama kuna chaguzi zimewahi kufanyika, uchaguzi huu nitasimama mwanamke mwombolezaji na watajua yuko Mungu Tanzania. Haleluya, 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 haleluya. Watumishi wa Bwana, kamaiki haka tukaseti vizuri, kasia kakapasuka. Sawa. Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Ninawapenda sana kuliko jana. Haleluya. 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 Kuna waliosahau makofi na vigelegele wakavisahau vilale ili wao waje na mwili. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sikia niwaambie wanawake, mahali sahihi pa kuondoa shida na tabu ni hapa. Mahali pa kuondoa mawazo ya madeni na utumwa na kelele za duniani ni hapa. Kwa unapokuja hapa, hata kama unadaiwa, Yesu alikuisha kulipa gharama. Unasahau habari za madeni, unasahau habari za shida, unasahau habari za machungu, unasahau habari za ndoa na mikwazo na mikwaruzo. Unajua kwamba mahali nilipokuja ndio mahali sahihi kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Haleluya. Haleluya. Tumeshachoka mara hii? Tuko salama? Amen. Namshukuru Mungu kwa hii neema ambayo amenipa tena kuwepo hapa. Mungu ni mwaminifu. Tulionana mwaka jana vile. Eli ya mwaka mpya. Mungu ametuleta, ametukusanya, ametukutanisha tena kwa neema ya Kristo. Maana najua toka tulipokutana kuna ambao wameshatwaliwa, wameondoka duniani, lakini ile kwamba mimi na wewe tunaonana, tumpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Ukiwaza sasa hivi kuna walioko hospitali hawaelewi, wanaumwa, wana matatizo, wana mambo mbalimbali, lakini mimi na wewe tumepata hii nafasi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninawashukuru sana mwinjilisti, Mungu akubariki, viongozi wote, wanawake, Mungu awabariki sana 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 sana. Kati ya watumishi wengi ambao wapo katika jiji hili la Dar es Salaam na nchi nzima, maana ningeweza kutoa hata mtumishi huko mkoani, lakini Mungu amenipendelea, amenipa nafasi ili nirudi tena hapa kwenu. Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo ukiona naongea kama kichaa, siwezi kuichezea. Haleluya. Kwa sababu inaweza isijirudie tena Yesu akawa amerudi. Kwa hiyo siwezi kuichezea. Najua ni kwa neema ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Ni wangapi wa siku ile tulikuwepo wote hapa?
Lydia Kagisa.
Hata kwenye mitandao ni hivyo hivyo. Kwa kumbe wengine ndio mara kwanza tunaonana.
Lydia Kagisa Kagisa. Jamani, mbona
Hilo ni jina langu la pole. Baba, hapa hapa tulikoweka usiguse tena. Tutakwenda hivyo hivyo. Baba, twende na baba. Sauti ya mwinjilisti. Pale tulipokuwa hapo hapo.
Tukienda hivi hivi tutafika saa 8. Fundi mitambo tusaidie. Haleluya. Haleluya. Lydia Kagisa ni jina langu la kutoka kwa baba yangu na mama yangu. Lydia Kagisa. Ila mimi ni mke wa mtu jamani. Naitwa Mrs. Isaac John Mligo. Nimeolewa na Wabena, nimesafiri kutoka Bukoba mpaka Njombe moja kule. Haleluya. Haleluya. Hapo hapo mawifi wapo. Haleluya, haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema, familia yangu iko salama. Mungu ametupa nafasi ya kuwepo mpaka sasa, kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Ngoja waweke maiki yetu vizuri. Shetani ushafeli. Ile kwamba tumefika. Ushafeli. Mlikosea kugusa. Shetani huwa ana mbwembwe, lakini tunachojua hajawahi kufaulu. Hajawahi kufanyaje? Hajawahi kufanikiwa hata mara moja. Atainua mapembe, ataweka na masikio na macho, lakini hiyo ni kopi, hajawahi kuwa oji. Haleluya. Haleluya. Kwa vyovyote vile atakavyotaka kufanya, hajawahi kufanikiwa. Amen. Amen. Wale mabinti tulikuwa nao siku ile, kuna hata mmoja yupo wapi? Au tushakula ubwabwa tayari? Kwa hiyo leo hawapo wote au washaolewa wamehama? Habari njema. Hello? Hello? Haleluya. Msiguse tena taratibu. Yaani hapo mkae mbali, kikatika vikatike vyenyewe tusiwe na kumsingizia. Tena mikono. Haleluya. Haleluya. Mimi katika situation yoyote ninayoipitia, ili nitakapoenda kwenye maombi niombe maombi yenye faida na yenye matokeo, tafuta utulivu wa ndani. Tafuta nini? Katika hali yoyote unayoipitia, hiyo ya kulala kama unapikia kuni mbichi, watoto wamekuvuruga, uchumi hauko vizuri, unasongwa songwa na kila aina ya upepo, tafuta nini? Utulivu wa ndani.
Tutafute nini wapendwa wangu? Utulivu wa ndani. Maana pasipokuwa na utulivu wa ndani tutachemsha. Katika hali ya hasira, uchungu, maumivu, huzuni, huwezi kuwa na maamuzi sahihi. Sawa? Yaani katika hali hiyo yenye uchungu, misukosuko, maumivu ya kila namna, hatuwezi kumsikia Mungu na wala hatuwezi kuwa na maamuzi sahihi. Maamuzi tutakayoyaamua yatakuwa na hasara kwenye maisha yetu. Na ndio hiyo utasikia mtu liwalo na liwe bwana. Kwani mimi nilizaliwa naye huyu? Na mbona na watoto fulani nao wako hivyo? Yaani anajijumlisha naye kama wengine huko nje. Kumbuka kipindi kile nilikuja hapa niwaambia hata siku moja mwanamke usije ukajikompea na mtu. Sawa? Yaani kama mwingine amefeli, usiseme kwa sababu yaani unatafuta chama cha ushirika kwamba tuko wengi. Bora tuko wengi mwenzangu, siko peke yangu. Si hata mama fulani mnao. Hata mtoto wake naye kafuta. Usijikompee. Wewe ni wewe. Na kinachokuja kwako kinakuja kwako wewe kama wewe. Haleluya. Esther anajieleza, alisema mjomba wake wakati anampa maagizo kwamba aende aseme hivi kwa sababu kuna waraka ulioandika, anasema watu wote wanajua kwamba hakuna anayeweza kuingia kwa mfalme pasipo kunyoshewa fimbo. Watu wote. Yaani kama kule wamelala njaa na mimi nalala njaa, silali njaa. Mimi sio watu wote, mimi ni mimi. Kama wameshindwa wale, mimi sijashindwa. Kwa nini nijione kushindwa? Kwa nini nijione kwamba mimi ni dhaifu, siwezi? Kwa nini? Hiyo ndio ilikuwa Esther. Na Esther alikuja kugundua kumbe mimi ndio nina shida. Ndio maana akamwambia hivi, jamani, hebu fungeni na kuomba kwa ajili yangu. Sio kwa ajili ya mfalme anayetakiwa kumkabili, sio kwa ajili ya huyu mtesa aliyeandika waraka, kwa ajili yangu mimi ndio na shida. Kwa hiyo ukiona wewe unaanza kujijumlisha na watu wengine kwamba jamani, si niko kama fulani, si hata fulani si mmeona, ni yeye sio wewe. Usijijumlishe.
Amen.
Na isitoshe, kwanza kwa mfano, yaani nyumbani kwako wewe unajijumlisha na wengine wanavyoishi kule. Habari za kwako wewe na Mungu wako unaanza kuzitathmini na mambo ya familia ya mtu mwingine. Okay, utakubali tu hata kama umenifungia mlango utaufungua. Haleluya. Haleluya. Nimesema katika jambo lolote unalolipitia, jihakikishie unatafuta utulivu wa ndani. Punguza papara. Punguza kimwemwe. Mabinti, punguza vimwemwe. Juma kaniacha, yani. Nikikutana na John mimi huyo huyo. Tulia kwanza. Tulia. Huwezi kujua kwa nini kakuacha, mwacha aende na zake. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya 30 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Kwa kurudi na kustarehe nguvu zenu zitakuwa katika kufanya nini? Kumbe katika kutulivu kuna nguvu. Mahali ambapo unafikiria hata hao ambao wanataka kunywa sumu amekosa utulivu. Lakini nikitulia hivi nikaanza kujitafakari, hivi nife kwa ajili ya mtoto wa mama mkwe kweli? Nife kweli? Naanza kujitafutia utulivu. Sifi kwa ajili ya mtoto wa mama mkwe. Kwanza unaanza hivi nikifa, wakati wanaimba tumpeleke, yeye anapitisha pitisha mama. Anaangalia waliokuja kutoa pole. Unaanza kuwaza watoto wako. Ai, mtoto wangu aitwe yatima kweli? Nisishuhudie zile sherehe nzuri nzuri zile akiwa anapandishwa pandishwa tu vyeo. Unajigomesha wewe mwenyewe. Haleluya. Lakini ukikosa utulivu, maamuzi utakayoyaamua utaamua maamuzi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi vibaya vimetokea kwa sababu ya watu kukosa utulivu. Na ukikosa utulivu, mtu mwingine anaweza tu kukapishana pishana Kiswahili kwa sababu tu ukuelewa alichokuwa anamaanisha, ukajikurupukia, ukazalisha bomu jingine kubwa, wakati hata mtu si alichokuwa amekidhamiria hicho ulichokibeba wewe.
Haleluya. Okay, kwenye ile Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho ya majani mabichi uniongoza. Katika utulivu wake ndiye anafanya nini? Anatuongoza kwenye utulivu. Kumbe pale kwenye utulivu ndio ananiambia, mwanangu, huko siko usiku, usiende, kaa hapa. Lakini ikiwa sasa huyo mtu hana utulivu ndio yuko kwa mtume na nabii. Nasubiri majibu ya maombi yake. Huyo mtu hana utulivu ndio kashatoa sadaka ya kujimaliza na kujikurupua na kujilipua. Anasubiri majibu ya maombi yake. Mungu anakujibu kupitia wapi wakati kwenye utulivu haupo? Okay, kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 anatusisitiza katika mambo yote jitahidini kutulia. Yote hayo magumu, machungu, huzuni, vibao na ngumi na teke, jitahidi kwanza kutulia kabla ya kuamua chochote. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwenye kutulia ndipo kuna nguvu za kutusaidia sisi. Umesahau nilichosema? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Ungesema tu, usiulie. Haleluya. Jambo la pili ambalo natakiwa kulijua au kujitafuta kwanza mimi ili nipate maombi yenye matokeo, kujitafakari. Kama mwenzetu Esther alivyojitafakari akasema hapana, hebu nendeni mkafunge mkaombe kwa ajili yangu. Ina maana alijigundua kwamba mimi ndio nina shida, wala sio haya yote yaliyotokea. Kama sio mimi kufikia hapa, haya yasingetokea. Unajitafakari wewe, mtoto wangu amekuwa mpaka na matabia haya ya ajabu ajabu, mimi nimechangiaje? Familia yangu imefikia hapa, ndoa yangu iko hivi, mimi kama mimi nimechangiaje? Anasema angalia ni wapi mlikoanguka mkafanyaje? Mkatubu. Hiyo ni Ufunuo 2 sura ya 5. Unajitafakari. Kwa sababu ninapojitafakari nitajua naka kamdomo ndiko kalikoleta shida. Maana kamdomo singekuwa nako haka, huyu baba alikuwa mtulivu sana. Kwa sababu najua kesi ni kubwa, wewe unaongea sana wewe. Kumbe kuongea kwangu huku kumeniletea shida mpaka baba amekuwa na nyumba nyingine ya pembeni. Unaanza kujitafakari, kwa sababu nisipojitafakari nikajua shida yangu mimi nimechangia vipi, hata nikiomba mpaka kesho kutwa, kwa sababu ugonjwa utakuwa bado uko vile vile, kwa sababu mimi nina katatizo ambako kamepelekea jambo fulani kutokea, sijakatengeneza, ninasubiri majibu kutokea wapi? Kwa sababu kama Mungu anataka kushusha majibu, mimi ndo nazidi kuchochea moto kwa tatizo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sawa, kitabu cha Isaya ile 38 ule mstari wa kwanza, nabii Isaya akienda kupeleka ujumbe kwa Hezekia, anamwambia angalie, atengeneze mambo ya wapi? Ya nyumbani kwake. Tengeneza kwanza mambo ya nyumbani kwako, hakika utakufa. Lakini hata kwenye ile Ufunuo ile sura ya pili anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukatafute matendo yako ya kwanza. Tafuta yale matendo yako yale ya kwanza. Hapa kuna kamgeni kameingia. Tafuta yale ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu nitakiondoa kinara chako. Sasa sijajitafakari nikaanza kutengeneza, ninataka ndoa ibadilike, nataka mtoto wangu abadilike, nataka uchumi wangu ukae vizuri. Sijabadilika, sijatengeneza. Ninabadilikia wapi? Mwisho wa siku nasema mbona sasa ndipo moto unazidi? Kuna namna mimi sijakaa sawa. Nikikaa sawa mimi nikaanza kubadilika mimi, kinara hakitaondolewa. Hiyo ndoa haivunjiki. Watoto hawatavurugwa tena. Biashara yangu haitaharibika tena, kwa sababu mimi nimegundua kamtaji kanapoingia, naanza kuwaza dera, naanza kuwaza sukuna, naanza kuwaza wigi, naanza kuwaza nywele. Sasa kumbe shida ni mimi, Aliyeniroga. Nikianza kubadilika, kuto kuanza kuviona viwigi hivyo na madera na manini, faida itakaa na biashara itakuwa. Sisemi kuvaa vizuri au kujiremba ni dhambi, lakini natumia utaratibu gani? Bwana Yesu asifiwe wapenzi. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, toba. Toba. Sawa? Jambo la tatu ni nini? Toba. Hatua ya kwanza ni kutafuta nini? Sio tu utulivu, utulivu wa ndani. Hapo ndipo tutasikia huku mtaani kwetu, lakini nafikiri huku kwenu hakuna kumwagilia moyo, kujipa pole. Kujipa, kujipepea, Unakaa mahali unajipa pole, yaani kama unajifanya kama vile vingine vyote hata havikuhusu, yani sio vyako, usikupotezee muda. Unachokuwa ukikitafuta sio kwamba vile vikorokocha havipo, unatafuta kujiponyesha wewe kwanza. Hapo nitakupakia na lipstick na ya buluu na ya njano, vyote niviweke vizuri. Nitakwenda kwa Mangi nimevaa vizuri kama vile nimeitwa Mlimani City. Nikienda na kava naambia Mangi nipe Sprite. Ninachokitafuta nini? Sio comedian. Natafuta kuponyesha nafsi. Huku kusipopona huko tukikuombea mpaka tukakupaka mpaka na mafuta ya kiti moto, hakuna kinachokibadilisha. Nyie cheka. Haleluya. Utulivu wa ndani ni hatua ya kwanza. Unajipa pole, oga, vaa vizuri, ako kanguo kako hapo, yani kapigilie mpaka mjamaa akiingia tena anasema wacha, hivi ni huyu au sioni? Kumbe wewe kuna kitu unakitafuta. Ndipo atarudi anafoka, unasema nimekusikia, lakini mimi kuna kamisheni kangu ninako kama taratibu. Unaenda unatafuta kupona kwanza, kwa sababu kazi yako ni moja. Mimi nataka mabadiliko kwenye familia yangu, nataka mabadiliko kwa watoto wangu. Kabla ya kusema ninaomba, sitaomba nikiwa na mauchungu, sitaomba nikiwa nimewabeba, sitaomba nikiwa naumia, sitaomba nikiwa nakumbuka ile message alikuwa amemwambiaje I love you. Unaanza kulia. Yaani ndio mwinjilisti anatuambia tuinue mikono tunaomba. Baba katika jina tena alimwambia I love you. Yaani pale unaenda mbele za Bwana, au uendi mbele za Bwana, unaenda na mashairi yako, kwa sababu tena alimwekea na kile kikopakopa kile. Nitaka nikuulize, utaomba yale maombi ambayo utaongozwa na mwinjilisti au utakuwa unalia tunafikiri Roho Mtakatifu amekuja, ameshuka. Ameshuka. Kumbe una uchungu wako. Ndio maana nimesema kinachowadondosha wanawake wengi ni nini? Unafikiri yale ni mapepo? Wengine sio mapepo wapenzi, mauchungu uliyobeba. Na sio jirani atakayekuja anakuambia mtumishi, tulia, saidia, nakwambia, nitajitengeneza mwenzangu. Kagauni kangu nitakapigilia. Mangi nipe Sprite. Tena naweka na nne. Nitashushia Sprite na iangalia inashuka au bado imekaa. Najiponya. Na kuna mtu kasema ka Pepsi. Mimi nimesema na kunywaga ka Pepsi. Ka Pepsi mimi sinywagi. Nakunywaga ka Sprite hapa ka pineapple. Yaani ndio hapo. Siku Mungu akipa neema ya kukanywa, huwa ndo kanamwagilia moyo. Na mpaka kalipstiki kangu natafuta na kaperfume nitatuchanganya hata kama ni 5,000, yani nitatuchanganya ili mradi ni akiingia tu asikie kwamba kuna hali ya hewa ambayo sio yenyewe. Anza kusema huyu hivi tena, jana nilisikia anaongea na simu sana. Huyu inawezekana huyu. Kuna namna hakuko sawa tena. Sikia nikwambie, tena utakapovaa kale kanguo kako kazuri kale, ukaenda kwa Mangi ukanywa, Soda kako kale au ukatafuta tumatunda ukatukatakata, changanya, yani weka ndizi ya 200 weka nini, changanya, weka sahani, tuwe tumatunda twingi twingi, yaani unatuangalia kama vile ndio uko kule hoteli ile ile nzuri nzuri anaitwa Maria, yaani nasema kwani shilingi ngapi? Wala ndizi nini? Na mimi nipo najitengeneza. Utakaporudi nyumbani hajarudi, kale kanguo usirudishe kabatini, weka hapa kwenye enga hapa karibu karibu, ile kale kaharufu kawe kasiwe kameshatoka. Wakati naye anaanza kuvurugwa, unasema haleluya, unadunda nini? Natafuta kuiponya nafsi yangu, kwa sababu wakati ambapo mimi nina uchungu, wakati ambapo siwezi kula, wakati ambapo siwezi kuomba, yeye ameagiza supu ya samaki kule mzuri mkubwa amenyoka. Sasa kufia nini? Sitapata majibu ya ninachokitaka wanawake. Sitapata majibu. Nawaambia ukweli. Kwa sababu tukiitisha maombi tutaomba hewa hapa. Na wanasema kweli tulikuwa kwenye mkesha tumeomba sana, yani sisi tumeomba. Umepata nini? Ulikuwa unaomba, ulikuwa unakumbuka hivi amemsevuje? Fundi gani? Amemsevuje? Nini? Nani yule? Agent wa nini vile? Yaani hivyo wakati sisi tunasema omba, sukuma, sukuma, wewe unaanza yaani hapo ndio tayari unaanza kuwaza amemsevu nini? Hivi hivi hivi. Unacheka nini? Basi nitakufukuza nje. Nakwambia ukija kwenye semina za wanawake ujifanye masikio hauna. Haleluya. Haleluya. Utaanza kuteseka na kuugulia. Unaandaa chakula kako kazuri, unasema leo sijui niagiza kachipsi kangu nikae hapo nile. Ukianza unataka tu kula, lile wazo linakujia, unasikia kitu hamu ya kula imeisha. Mwenzio akala supu kule ya kuku amenyoka, ameendelea. Wewe hauli. Tukikukuta ushakuwa na mayai hapa ya 200, hapa ya 300. Ukipaka kuna kinachokaa usoni, akikuangalia hivi ni huyu au nilikosea kuchagua. Jambo la kwanza kutafuta nini? Jambo la pili kujitafakari. Siwezi kujitafakari nikiwa na uchungu, kwa sababu katika hali ya uchungu mimi ni mkamilifu, ila mwenzangu ni mkosaji, yaani anakosea. Nikiwa na uchungu, kwa kweli lile ni jitu likatili. Unaona tu makosa ya yule, hujawahi kuona kwamba kuna namna mimi na mimi nimefanya nini, nimekosea. Sasa nimetafakari, nimetafuta utulivu wangu, nimejua miaka kamdomo, nimejua ni mimi hata kupika kwenyewe tu shughuli ndani. Ni mimi kila siku vikoba, chama cha ushirika, si chama na sijawahi kupata hata muda wa kutulia naye huyu mtu. Sasa inanipeleka kwenye toba, inanipeleka mimi kufanya nini? Toba. Ninaanza kutubu ya Esther, mkaombe kwa ajili yangu kwamba mimi nimekuwa sababu ya mimi kufika hapa. Mimi nimechangia watoto wangu wamefika hapa. Sijawahi hata kufuatilia, sijawahi kwenda hata kwa mwalimu kuuliza hivi mtoto anaendelea. Leo wananiletea tukio mtoto wako ana tabia mbaya, nianza kuwafokea walimu. Nilichangia vipi mimi kama mimi? Haleluya. Okay. Kwa hiyo jambo la tatu ni kufanyaje? Kutubu. Ile Isaya 30. Sio Isaya 30, sorry karatasi imefunuka. Ile Mathayo 13:24-25 anasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, na watu wakalala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Kitakachonipelekea mimi kwenda mbele za Mungu kuomba toba ni kwa sababu nimetafakari, nimejua kosa langu mimi liko wapi. Yaani mimi nimechangia vipi kwenye hii hali yoyote, iwe ni kiuchumi, ni kwenye watoto, ni kwenye ndoa yangu, mimi nimechangia vipi? Sasa nilipolala mimi, adui ndiye alipokuja akapata nafasi ya kunichukua, tukapata mafundi gereji. Lakini mafundi gereji simu zikiita alo, unasikia baby I love you, Wangu magugu, akapanda kwenye biashara yangu magugu, akapanda kwa mume wangu magugu. Leo hii natoa makamasi, leo hii nina machozi yasiyokoma. Ni mimi, kuna mahali nilipolala. Na kitu kingine kinachotakiwa kunipelekea kwa asilimia zote, hata kama utanyosha kidole kwamba yani huyu sijui ni ukoo wa baba yake na bibi yake ndio unaleta haya na mtoto wako amerithi hayo. Mungu wakati anakupeleka kwa huyu alijua hayo yote yapo, lakini kwa sababu kukaa kwenye nafasi sawasawa hukuviona. Ndio maana amesema kwenye Yeremia, Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atafanyaje? Atafanyaje? Kwa hiyo kumbe haya yote yametokea ni mimi nilisababisha, si? Mmeshaona sababu ya kutubu? Ushaona sababu ya kutokujibiwa na kuomba kwako sana? Kuna mtu anaanza kujipata.
Amen.
Hiyo ni Yeremia 31:31-32. Asema utatangatanga hata lini, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mmewe. Sio mme wake, mwanaume. Na ile Mwanzo 2:18 nasemaje? Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia nini? Aha. Kwa hiyo kusaidia sio tu unasaidia mwanaume shughuli za waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje anakaa vibaya, vyote. Kazi, watoto, nini, akili yake ikae sawa. Wao wanawazaga moja, lakini 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zinakuhusu wewe. Wao wanasubiriaga siku wapate hela, gari, nyumba ijae hii mpaka kule, zikijaa ndipo zitaanzisha mradi. Wewe una jicho la kuona kwamba hata kwenye hii 100,000 tunaweza tukaita gari la tofali. Haleluya. Lakini yeye anasubiri zijae, na wala wakati hazipo hazitakaa ziwepo hizo za kujaa zifike juu, mnajikuta mmechelewa. Hiyo ndio kazi yako ya kumsaidia. Haleluya.
Amen.
Kwenye ile Mithali 14:1 anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Siku zote, yani zote hizo ni sababu kwa nini uingie kwenye toba kama mwanamke dhidi ya ndoa yako, watoto wako, uchumi wako, familia na taifa. Amen. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 3:19 anasema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe zije nyakati mpya. Nisipojitafakari nikatafuta utulivu, nikajitafakari, nikatubu, nyakati mpya nitakuwa nasikia kwenye vyombo vya habari, nitabaki na maumivu na machungu kila siku kwa sababu nyakati hazijabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Wengine la tano, wengine la nne. Jambo la nne, kusamehe. Hapo ndipo hapo penye shughuli. Mtumishi huyu unasema, yaani unasema mtumishi, acha tu. Namsamehe tu, namsamehe, mbona mimi nakwaza? Ni kweli, lakini natakiwa usamehe. Sawa? Natakiwa ufanyeje? Usamehe. Majibu, unataka majibu ya unachotaka kuomba? Samehe. Sio tu kwa habari ya kumwombea baba, kwa habari ya maisha yako yoyote. Okay, ngoja nikusomee Mathayo. Ile Mathayo 6:14 anasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatafanya nini? Aha. Sasa wewe hausamehi, unataka Mungu akujibu, atakujibia wapi wakati hujasamehe? Ina maana wewe usamehewi ili upewe unachokitaka. Unajishibakisha tu na mauchungu na maumivu na mateso. Marko 11:25 anasema, Marko 11:25 anasema, ninyi kila msimamapo kusali sameheni Mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kila msimamapo kufanyeje? Kusali. Yaani kila unaposimama kusali, samehe. Haijalishi umekosewa na nani, wewe msamehe. Haijalishi amekukosea kitu gani, wewe msamehe. Amen. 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 Okay, nataka tuulizane haya maswali, kila mtu atamjibu, atajijibu au atakayekuwa tayari kutujibu hewani hapa atujibu. Okay. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanyiwa kabisa ukasema kwa kweli mtumishi, hata ungekuwa ni wewe, hivi havisameheki. Yaani hivi kwa kweli havisameheki. Ni kweli kwa vigezo vyako havisameheki, lakini kwa mzani wa Mungu vinasameheka. Sasa usipomsamehe, tutolee tu mfano, tusiende tu kwa majirani au wafanyakazi wenzetu hao. Turudi kwa huyu waziri wa mambo ya ndani tuliye naye, amekukosea. Swali la kwanza, uko tayari kumwacha mume wako? Ndio usiniambie mimi, ambaye atakuwa tayari kutunyoshea mkono atujibu, atanyosha. Uko tayari kumwacha mume wako kwa sababu tu umesikuta amesevu fundi bomba, bwana miti, mbao Iringa? Je, uko tayari? Hiyo swali la kwanza. Swali la pili, je, mimi sijawahi kukosea? Wewe hujawahi kukosea? Ushawahi kukosea? Wewe ulishawahi kukosea? Haya. Swali lingine, Mungu asingekusamehe ungekuwepo? Hilo kwa amejibu kwa haraka. Je, uko tayari kuacha watoto wako? Haya, tutajibu haraka. Je, uko tayari kumwachia mwanamke mwenzako mji wako, mali zako, vitu vyako? Yaani, amesema tu kusema hapana haitoshi, yaani never. Je, kama unataka kutoka kwenye ndoa unaenda wapi? Je, huko unapokwenda unaenda kufanya nini? Kama umetoka kwa ajili kwenye ndoa yako kwa ajili ya fundi bomba ambao Iringa, gesi Kinyerezi, je, na wewe hautakwenda kuwa fundi nguo? Hautaenda uwe bwana miti kuuza matunda sehemu fulani kwenye simu ya mtu? Sasa majibu hayo au maswali hayo ya kusaidia kujua kwamba ninatakiwa kusamehe niendelee na safari au niondoke. Lakini ninachotaka kukwambia, kwa namna yeyote, yaani hapa nazungumza kwa mimi, ukiweza na wewe iga hapo hapo msaidizi. Haleluya, haleluya. Kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Chochote unachokiona, kiwe ni kwa mtoto, kiwe ni kwa mume, kiwe ni kazini, kiwe ni kuna kitu kimelengwa kuibiwa, kuna kitu kimelengwa kuchinjwa, kuna kitu kimelengwa kuharibiwa hapa. Amen, amen. Kwa hiyo ninapokwambia kwamba upendo, ninakuwa namaanisha nini? Kwa namna yoyote, huenda labda kuna vitu ambavyo huwezi kuhadisia watu, lakini kwa namna yoyote hakikisha unaonyesha upendo.
Kwa sababu gani? Yesu akatupenda sisi tukiwa wasafi. Yesu alikuja akatupenda tukiwa wachafu, akabaki kututengeneza. Hapa nazungumza na wanawake walioko kwenye ndoa, sizungumzi na wewe binti, usije ukajipeleka kwa mvuta bangi ukasema nitamtengeneza. Labda Mungu awe amekupeleka huko. Na kitu kingine unatakiwa kujua, labda mwanaume amekosea, labda mtoto ameshaingiliwa na vitu ambavyo haviko sawa. Tujue kwamba kitu ambacho kinatendeka kikawa kina alama au kiashiria cha kwamba ni dhambi, tujue kwamba hiyo ni mauti. Je, kuna mtu anafurahia kufa? Yaani kuna mtu anasema haya kaburi hili hapa, mimi ngoja niingie humu nizikwe. Aha. Kwa hiyo kama hakuna mtu anayefurahia kufa, kinachokusababisha umpende ni kwa sababu hata yeye hivi anavyovifanya sio akili zake, kuna kitu ambacho tayari kimeshaibiwa. Amen. Kuna kitu ambacho kimefanyaje? Kimeibiwa sawasawa na ile Warumi 6 mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sema mbona mimi nimeongea naye sana, naongea mpaka nachoka. Sikiliza nikwambie. Umekuta kuna fundi umeme, kuna muuza matunda, sio kuna nini kwa namna ambavyo amesevu. Kama tayari umeshaingia na fundi umeme na fundi nini na matunda na mboga mboga na bwana miti, akili haipo tena kwa huyo unayeongea naye, ambao unaongea naye uone majibu. Akili haipo. Azinie na mwanamke ana nini? Mbona muongee? Azinie na mwanamke ana? Naomba mmalizie sentence. Azinie na mwanamke ana nini? Yaani ana akili kabisa. Azimo ni kweli ni baba wa watoto, lakini ile kwamba kaenda kwa fundi bomba, akili zime okay, hajaenda kwa fundi bomba. Akija anakuja lugha zisha, ananena kwa lugha pasipo Roho Mtakatifu. Si unaelewa kunena kwa lugha pasipo Roho Mtakatifu? Ni kuisha kama gari ndio katika Salisbury. Uzinzi na ulevi vinaondoa fahamu. Fahamu hazipo, wewe unaongea unajipigia tu kelele, hakuna fahamu pale. Kwa hiyo hapo inakupa kujua niombee nini. Amen. Kuna vitu nitavisema hapo baadaye mbele, kwamba unapoona kuna fundi bomba kaishaingia au labda kuna kunena kwa lugha pasipo Roho Mtakatifu, ni dili na nini juu ya huyu mtu, sio naomba tu kwa ujumla jumla kama pilau. Mchele mmoja una kitunguu, tangawizi, nyama, ilikiliani, sijui. Haleluya. Haleluya. Ile Wakorintho wa kwanza 13 ukisoma hapo ni mstari tunayoijua sana. Upendo uvumilia, uhesabu mabaya, ufanye nini, uhesabu mambo yake wenyewe, sijui nini. Si unavijua hivyo vitu eh? Sasa upendo hautakukumbusha kwamba niliona amesevu nini au nimeona amefanya kitu gani, kwa sababu wewe kuna kitu unachokitafuta. Yaani lengo la hivi vyote ninavyokutajia ni ili nitakapokwenda mbele za Baba kuomba nipate majibu ya maombi yangu. Nisiwe mtu wa kuwa naomba lakini sina matokeo. Ukiwa na uchungu hauna majibu, badala ya kuomba unalia. Amen. Amen. Na ukimpenda utamhurumia. Kwa ushaona yaani huyu anaenda kufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani anaenda kufa, utaanza kumhurumia. Na hapo utakuwa unawekeza nguvu zako kubwa. Sio tu kwamba yeye amebadilika, ila ni wewe unatengeneza, hauangalii nini anachokifanya, ila unabadilika wewe ili yeye abadilike. Ile kujitafakari inakusaidia wewe kubadilika. Ninapobadilika, kama mimi nilikuwa na kamlomolomo kamempelekea kwenda mashariki ya mbali, ninapobadilika nikaanza kupunguza. Kama alikuwa anarudi saa 3, anaanza kurudi saa 1. Anaanza kubadilika. Kwa sababu ninapoanza kupambana kwa kuzungumza na kale kamdomo. Unajua, tunajua kwa mfano kama kwa wababa. Wababa si tunajua kwamba wana ile hali ya kiufalme ya kautawala au kichwa kao kale walikopewa. Sasa akiona mtu anataka kukaingilia, yeye anajijengea Ukuta. Sasa kwenye kujijengea ukuta, wewe ndio utakayekuwa unaumia, kwa sababu kila saa atakuwa anakupiga matukio. Yaani anakupiga matukio kwa sababu yeye, wewe unapoona kama vile unashindana naye, anafanya vitu zaidi ya kile ulichokuwa ukikisema kwa lengo la kukuumia, yaani uumie. Lakini ninapomkwepa nikajitenga na hayo mambo, yeye sasa kwa sababu anakosa wa kupambana naye, anaanza kupambana na ile hali ndani yake, na ataanza kugundua hivi kweli kumbe nimekosea. Na alipoona ile fundi bomba wala hata hajauliza, Mungu, nimemkosea mke wangu namna hii, hata kuja kukwambia samahani, ila atakapotuma huko nyumbani kuna fundi anakuja hapa arekebishe ile taa iliyokuwa imeharibika, ndio samahani yani hapo. Upo kuna mtu namtuma aje akate miti hapo, atakuja sijui na nini na nini na nini. Yaani hapo ameshaomba samahani mwenzako, atakuletea na perfume asiyojua na jina. Anatengeneza nini? Lakini kwa sababu umejiengua, utaki, yani hujapambana naye. Wewe endelea kupambana naye, utapigwa matukio mpaka ume roho. Na upendo katikati ya mazingira magumu unatengeneza hukumu ndani ya moyo wa mtu. Ni sawa sana kumpalia mkaa wa moto kichwani. Ndio hapo utaomba nani, tumeishiwa na umeme hapa, ni umeme umeisha, simu yangu haina hela, natumiwa 100,000 waziweza wewe. Mimi sikuchai kununua umeme wa 100,000 au nyumba leo inaungua. Kumbe unatumiwa na akiba ya kwako, ukiamua nunua wigi au nunua perfume ni wewe. Lakini ndio yale kajipachika hapo kwenye umeme, eh? Utamuelewa kama hutaki kumuelewa shauri yako. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo utafuti yeye anafanya nini, ila wewe unatafuta ufanye nini ili umsaidie. Haleluya. Jambo la sita, imani. Ni nini? Ni nini? Mara nyingi unapoanza maombi yenye kuleta matokeo kwa kitu chochote, shetani huwa anainuka. Ndipo utaanza kuona vioja na vimbwanga ambavyo hujawahi kuviona. Kwa lengo gani? Ukate tamaa. Alikuwa anarudi ndio siku hiyo atakwambia kazi ilikuwa nyingi na nikasahau kukupigia simu, nimelala huko huko. Amini kwamba ninachokiomba au ninachokifanya kitanipa matokeo. Haleluya. Kuwa na uhakika. Imani ni kuwa nini? Na uhakika. Analetea vikorokoro ili kukuvunja moyo. Lakini Mungu anachokisema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13 anasema, basi imani, tumaini na upendo, katika hayo matatu, hayo lililo kuu ni upendo. Nataka anasema hapa kwenye Wakorintho wa kwanza inapoanza anasema basi idumu imani. Basi idumu imani. Kwa vyovyote vile wewe usitoke katika kuamini kwamba mimi ninachojua hiki kitu ni cha muda tu. Amen. Kwa sababu anachotaka kuja, anataka anatuuliza kwenye ile Luka 18 asema imetupasa kumuomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Lakini mstari wa 8 anasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Au pale vilivyoanza kuzidi ukasema mwenzangu, mama mkwe njoo chukue mtoto wako. Haleluya. Wewe unachotakiwa kufanya zaidi, chochea moto wako wa madhabahu. Wekeza ndani yako ili uweze kusonga na kuvuka hapo ulipo. Amen. Walawi 6:13 anasema moto utunzwe uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Hata kitakapoinuka cha kuinuka, hakikisha moto haufanyi nini? Hauzimi. Amen. Jambo la saba ni nini? Mtendee mema. Hapo tu. Wengine tunakutana nao wamevaa mpaka mashati yamechanika. Kiatu hakijulikani ni rangi gani. Yaani huna hata habari naye tena, shauri yako. Umeenda, umerudi, umekula ujana. Wanawake mmekuwa na roho ngumu, mnapika na chakula mnakula, mnaosha na masufuria, mnaweka hapo pembeni. Akija kama yaani unamwangalia kama nini, Doli. Yaani hapo ishakula mshafuta na midomo na vyombo mmefuta kabisa. Tusifike huko wapendwa. Amen. Tusifike wapi? Tusifike huko. Amefanya haja hata mia Mungu alichokubariki nacho wewe andaa weka hapo ale. Ni kwa faida yako na uzao wako.
Amen.
Unapotenda unatenda kwa faida ya watoto wala sio kwa ajili. Na hata unapomsamehe au msamehe kwa ajili ya kumfaidisha yeye, unamsamehe kwa ajili yako mwenyewe. Amen. Unamsamehe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwenye kile kitabu cha Mithali 31 mstari wa 12 anasema, utenda mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Umtendea mema, wewe mtendee mema. Umerudi mwangu, pole. Lakini katika hiyo pole niko na misheni. Nakuvua kiatu kule kweli. Wewe kiatu sikia katika jina la Yesu. Utakwenda kule kwa mfundi bomba au uendi tena kuanzia leo. Lakini mimi si nimekuvaa kiatu, lakini yaani leo mume wangu anaonekana umechoka. Pole. Mafuta ya kuchua ninayo. Kimaliza tuingie kwenye karakana.
Amina.
Niko na kazi kufuta takataka na makorokoro yote iliyokuja nayo. Napanda pando jipya kwa jina la Yesu Kristo. Huo upofu ambao ushapigwa nitakuondoa leo, yani wewe. Akili si hamna, mimi nitazirudisha kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Lakini sitazirudisha wakati sina, nitakununia mpaka na sahani ishafuta. Nitakuchana nywele saa ngapi? Wakati nimejitenga mbali na wewe. Awe, nitakuwa karibu na wewe wewe. Mpaka utajuta kunijua. Kwenye kukuchana nywele, mimi niko kazini. Wanafikiri mke wangu yani huyu Mungu alinisaidia. Yaani hata ukimtendea mabaya yeye yuko vizuri. Kumbe niko kazini. Na siko kazini kwa ajili yako, napalilia watoto wangu wasipite hapa.
Amen.
Ukivisusa tengeneza sumu kwa watoto wako. Kama ni wa kiume atapita hapo hapo, kama ni wa kike atapita hapo hapo. Sasa shilingi ngapi kwani? Kufanya tu hivyo. Kuku massage. Hawe. Bure mbona? Yaani hapo nitavaa na box ili nikae vizuri. Sikiza niwaambie, hakuna kiumbe kinaogopa kwenye uso wa nchi kama mwanamke. Kuzimu umejifungua akajua aliyezaliwa ni mwanamke, anasema tu afa. Sasa nashangaa wewe unapojichukulia kiholela holela. Unapojichukulia kwa, yani sikiza, wewe ni silaha ya maangamizi ya vita. Yaani wewe sio wewe unayejitazama hapo kiholela holela. Itokee shida hapa kwenye taifa la Tanzania kama wajapatikana wanawake, baada akitokee chochote. Mwanamke anayemcha Bwana anatangaza nini? Na ndiye anaitwa nini? Sasa wewe si ni jeshi, si ni mgambo. Wanatangaza nini? Wanatangaza nini? Sasa wewe unatangaza nini? Habari mbaya. Jamani, nikwambie Maria, yaani unajua hajarudi toka jana. Yaani mimi huyu naona ameniamulia kwa kweli. Atakuamulia kweli. Natangaza habari mbaya mimi. Hayuko likizo. Amen. Yuko wapi? Yuko likizo, naenda mapumziko atarudi. Ni mtakula. Sisemi. Yaani sitakaa niseme. Na sio tu kusema. Kwa nini mnawaambia watoto madhaifu? Mnawapandia nini kwa mfano? Yaani anakuwa akijua kumbe sumu hiyo. Juzi nilikuwa naongea na binti mmoja. Kuna maombi fulani hivi niliyatuma, akaniambia akasema, mtumishi, yaani mimi sijui kwa kweli, nawaza sio hapa nikishafikisha miaka 40 nitengeneze tu mambo yangu kwanza, ikifika 40 ndo nianze kuwaza. Nikamwambia shindwa. Anasema kwa nini? Angalia tu wengine, akaanza kunitajia, kunitajia, kunitajia. Au sio niliishi kwa nani, ona mume wake alichokifanya, niliishi kwa nani?
Nikamwambia, kwani wewe utaolewa na wale au utaolewa na mume wako? Kwa hiyo kama utaolewa na mume wako, basi wewe sio wale, wewe ni wewe. Na ndoa ya kwako haiwezi kuwa vile. Anza kuomba kuanzia saa hizi, Mungu akupe mtu sahihi aliyekuwa. Kuna binti mwingine sasa hivi ameolewa na mtoto. Alishuhudia vitu ambavyo sio vizuri kwenye familia, baba yao alikuwa na tabia ambayo sio nzuri. Sasa sisi watu wa mama tunapenda kuhadisia watoto wetu. Baba yenu ametembea na fulani, ametembea na fulani, baba yenu amefanya moja mbili. Akasema kama kuolewa ndio, mimi siolewi. Tulifanya kazi ya ziada ili aweze kuolewa. Yaani alishaona ni kitu ambacho kwa kweli sio sawa. Hatutakiwi kufika huko, kwa sababu tunawapunguzia ile neema watoto wetu ya kupokea zile baraka za wazazi, kwa sababu heshima haipo tena. Anamshusha baba yake kiwango, anamshusha mama yake kiwango, ikiwa baba atamwambia udhaifu. Unajua watoto wanaweza kusema, kwa mfano kama hapa, najua Maria na binti yake atamwambia mami, mimi nataka mume wangu awe kama baba yangu. Utamwambia omba mwanangu, omba Mungu akupe. Uweze kumwambia yule ananifinyaga usiku. Wewe unachomwambia Mungu, naomba yale mazuri tu alionayo huyu baba, Mungu amkutanishe mwanangu na mtu anayefanana hivi. Yale mabaya niachie tu mimi, ulijua na ya mudu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtendee mema. Warumi 12:19 anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali iepushe ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi si juu yangu mimi, asema Bwana. Kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wewe pisha tu, wewe usilipize. Sawa? Wewe usilipize. Jambo la mwisho katika hayo, acha kulalamika na kunung'unika. Acha kulalamika na kufanyaje? Acha kulalamika na kufanyaje mwanamke? Na kunung'unika. Malalamiko na manung'uniko yametucheleweshea majibu yetu. Yaani pale ambapo anakuwa anakaribia, yani unakaribia kupokea muujiza, unamrudisha tena Misri kwa sababu tu ya malalamiko yako na manung'uniko yako. Mwanaume anapenda ukiongea, labda kwa mfano issue ya mwanaume, ukiongea mara moja ndio yani ujue kwamba ameelewa. Usirudie. Kirudia yani kwake ni kero. Amen. Wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, kilichowachelewesha kujikuta wanatembea miaka 40 jangwani ni malalamiko na manung'uniko. Kwani kule hakukuwa na makaburi ya kutuzikia? Tumekumbuka vitunguu swaumu, tumekumbuka matango, tumekumbuka pilau, tumekumbuka na zile nyama na matango tumeyakumbuka. Ni malalamiko na manung'uniko ndio yaliyopelekea wakafanya nini? Wakachelewa. Kwa hiyo na sisi tusichelewe kupata majibu ya maombi yetu tunayotaka kuyaona, yaani yale mabadiliko tunayotaka kuyaona yakibadilishwa, yakitokea kwenye maisha yetu, tupunguze malalamiko na manung'uniko. Jitahidi wewe mwenyewe kujiombea kwamba Mungu, weka jambo kwenye kinywa changu, nipunguze tu akamdomo, nipunguze tu maneno maneno. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo punguza hiyo kulalamika na kunung'unika. Utasoma tu kwenye kitabu cha Hesabu ile 10 na ngapi? Hesabu 14 kuanzia mstari wa kwanza utaona kilichowachelewesha wana wa Israeli. Kwa hiyo malalamiko na manung'uniko, na ukianza kulalamika kwa Mungu anaigeuza inaonekana kwamba ni dharau, kwamba hivi umeona kwamba mimi siwezi kufanya, umeona mimi siwezi kubadilisha, umeona mimi siwezi kutenda, inaonekana ni nini? Dharau. Kwa Mungu itaonekana dharau, huku kwa baba naye kwa mume itaonekana dharau, na atakupiga matukio ya kutosha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimezungumza vitu 8. Sawa. Sasa hapo nafikiri umejikagua kidogo kwamba hivi mimi kinachonifelisha ni nini kati ya hivi? Kutokusamehe. Kila mtu amejikagua. Sasa kama unajijua wewe kuna kitu ambacho kinakuhusu, unapojiombea jiombee hicho kitu kikuachie, ili unapoomba uweze kupata matokeo. Mungu hawezi kujibu maombi yako ukiwa na malalamiko.
Hawezi kujibu maombi yako ukiwa umebebelea mtu hujasamehe. Anakujibu kuanzia wapi? Wakati kile ninaposimama kuomba nihakikishe nyumbani nimesamehe. Nina uchungu moyoni, nina hasira, akitokeza tamani nimmeze. Siwezi hata kula, tumbo mpaka linauma. Wewe acha kula, mwenzio anakula. Yesu asifiwe. Usimama kwanza. Mwenzenu mimi natoka kwenye huduma hapa, yaani sijarudi nyumbani, nimeunganisha. Kwa hiyo mnaposinzia, mimi inabidi nisinzie mara mbili. Natoka kwenye masifu ya jioni Ulongoni B. Kwa hiyo nyinyi mkisinzia na mimi nitasinzia. Tushindane. Tushindane kusinzia tuone atakaye faulu. Inua mkono wako mbele za Bwana. Wewe mwenyewe umejitafakari kama tulikuwa pamoja, sio? Nafikiri umegundua kwamba kuchelewa kwangu mimi kuko wapi. Mwenzenu mimi nilikuwa na yule ni yule yule akiamua natamani sana. Hivi wewe ubadiliki? Kumbe ndo lazima kujichelewesha. Kama ni issue ya kusamehe, hiyo dakika sifuri. Huwa mimi sitaki kukaa na shida moyoni. Lakini sasa hapo kashida kalikuwa kananitesa. Hivi kweli nimeongea mpaka nimetoka machozi. Mbona hajabadilika? Msiguse wapendwa, msiguse, bado tunajifunza. Bado tuko tunajifunza hapa, tunanyosha viungo ili vipate afya. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umenifundisha, umenionyesha vinavyonikwamisha, vinavyonichelewesha kupokea majibu ya maombi yangu. E Bwana Yesu, naomba neema yako kuanzia leo nigeuze ili niweze kufanikiwa katika kila jambo utakalonielekeza. E Bwana Yesu, yamkini na mimi nimekuwa kama wana wa Israeli, nimezunguka sehemu moja kwa muda mrefu kwa sababu ya malalamiko. E Bwana Yesu, nimekosa utulivu, nimeshindwa kujitafakari, maana imeandikwa, niangalie ni wapi nilikoanguka nipate kutubu. E Bwana Yesu, nimekosa moyo wa toba katika jina la Yesu. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie neema ya kusamehe, neema ya kuachilia, neema ya kusamehe, neema ya kutenda mema katika jina la Yesu. Achilia mbegu ya upendo niweze kuwapenda wenzangu katika jina la Yesu. Sema na moyo wangu niweze kubadilika kuanzia leo. Umetuma neno lako ili nipate kupona katika jina la Yesu. Umesema litakurudia bure, bali itatimiza yale makusudi yake uliyolituma kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Kaa. Pe Yesu makofi. Inua mikono wasichana. Wasichana naomba muinue mikono yenu, unajijua wewe ni msichana. Ni mwanamke kwa jinsia ya kike lakini ni msichana. Na kumbe ni wasichana mko 5, 6, 7. Mko saba tu. Sawa. Sawa, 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 sawa. Nataka tu niongee na nyinyi kwa dakika 0 kabla sijarudi kwa wanawake. Mabinti wa Yesu, kuna siri kubwa ambayo wamama hao wanayo, wenda hawajawaambia. Mmekuwa vivuruga ndoa. Mmekuwa nini? Kwa sababu mmependa hela kuliko kumpenda Mungu. Na mmesema kwa vinywa vyenu hamwezi kutembea na wavulana wa rika lenu kwa sababu hawana cha kuwapa. Mnatafuta wa baba ili wawape hela. Sikilizeni niwaambie, nimekuja kuwaambia, tutawakunguta kwenye ulimwengu wa roho mpaka muone mnaoitwa. Tutawachapa. Sikilizeni niwaambie, apandacho mtu ndicho afanya.
Mnatupa matatizo, mnatufuata. Mtumishi, naomba uniombee, nataka kuolewa. Unataka kuolewa wakati una mahusiano na mume wa mtu. Simu ulionayo kakupa yeye, nguo kakununulia, nywele kakupa uso, lakini unataka uolewe na nani aliyesaulika? Na mnajidanganya, niko kwenye zoezi la kuishi na mume wangu. Kasubiri wa kwako shindwa kwa jina la Yesu. Achana na huo uovu, ni unajisi. Huyu unayekuja kukutana naye amebeba wangapi, anakuja kukuletea wewe. Juzi hapa nilikuwa Muhimbili, sitataja ni sehemu gani nilikoingia. Nilikutana na binti, mguu mmoja umewekwa huku, mwingine umewekwa huku. Amepigwa tukio la kueleweka huku ndani akusomea tena. Utakutana na sisi tunaomjua Bwana, mimi nitaomba, lakini mwingine ataenda kwa Kalimanjaro na kupiga tukio ili ukae kwa kutulia. Haina afya mbele za Bwana, ni dhambi. Kuna dada mmoja kwenye mitandao anaongea sana, anasema imekuwa ni kitu cha kawaida mabinti kutembea na waume za watu. Sawa, si umeamua hivyo? Sema kuna mama mmoja anamjua Mungu sana. Anamjua Mungu? Mume wake hajamjua Mungu sana, anamjua kidogo kidogo kwa niaba ya mke wake. Kwa hiyo hawa wa nje anajua kuwashughulikia vizuri. Sikia maombi ya yule mama. Kila kizazi kilichoguswa na uume wa mume wangu ninakifunga. Tumepewa mamlaka. Takachokifunga duniani na mbinguni kimefanya. Kuomba kwake mwenye haki kwa fasa na kiomba. Huyu ni mwenye haki, ni mume wake. Nenda, unaingia kwenye ndoa, utakutafuta maspecialisti wote wa vizazi, natafuta kuzaa, kimefungwa mbinguni. Unasubiri mtoto kutoka kwa nani? Okay. Binti mwingine yupo, yaani hivi ninavyowaambia sio kwamba viko mbali. Na sio tu nasema kwamba tu nasema tu kwa wale wenyewe wasikie, na mimi nikikaa vizuri mahali palipojificha na washughulikie. Kwani shilingi ngapi? Yaani mtutoe machozi. Kwani hii kusubiri wa kwenu nini? Binti ukimwangalia usoni kama mtu mwenye sikosei, akiona umemwangalia sana anakwambia samahani, najua tu una mashaka na mimi, njoo njoo njoo. Anavua. Ona. Nini kinatoka? Umeweka pedi inatoka wadudu ni nini kadhalika. Mama alimfuata akamuonya, akasema najua sikuhukumu, ninajua madhaifu ya wakwangu, lakini nakuonya kwa sababu wewe sio peke yako, na wewe ni mtoto ambaye nakufahamu. Tulia. Kamwambia singekuwa kuku kamfunga kamba nilimuita. Akasema subiri. Sasa hajamfunga kamba, lakini sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi mitatu yuko kwenye hiyo hali. Ndiko mnakotaka kufika na ninyi. Binti, jitengeneze. Kaa vizuri na Mungu. Rutu anamwambia Naomi, anamwambia hivi, oga, vaa vizuri, paka mafuta, pendeza, usijionyeshe kwake mtu huyo. Kwa nini anamwambia oga? Alama ya utakatifu. Ishi maisha matakatifu binti. Mungu atakuletea wa kwako. Atakayekuja amekiangalia kile Mungu ameweka ndani yako. Hatuolewi kwa shepu, kwa uzuri. Na sasa hivi mnahangaikia watu ambao hawajui hata wanatafuta nini. Yaani hao ambao mnahangaikia, oh, ngoja nijichubue, ngoja niinue hips, ngoja sijui nini nini. Tumesikia wanaojiinua hivi ndio wanaotakiwa, ngoja na mimi niende niongezee na cha pembeni. Sijui wanaowatuka ndio wanaopendeza, na mimi ngoja niende hivi. Na sasa hivi wanaume hawajui hata wao wanachokitaka. Laiti wangelikuwa wanajua wanachokitaka, walikokuona walipokutana na wewe mwenye kilichobinuka wangebaki na wewe. Mbona walitoka wakaenda tena kwa yule? Hangaika sana binti kujua kusudi la Mungu ndani yako. Ukilipalilia lile kusudi, ukakaa kwenye kusudi, Mungu anakuletea aliye wa kwako kwenye hilo kusudi hapo hapo.
Amen.
Sio kwa habari ya ipsi. Anasema uzuri udanganya. Na sifa hizo zinalewesha. Yaani Ni mzuri, mzuri kuliko nani? Kila mtu ni mzuri, tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Yaani kila mtu ni mzuri. Yaani hapa mimi ni mrembo, mwaweza kializimika mpaka kadondoka. Yaani ni mrembo. Kwa hiyo una wewe kwa nafasi yako ni mrembo. Jijue, hakuna atakaye kutangazia. Najua wewe ni mzuri sana. Kama wewe hujajijua kwamba wewe ni mzuri, hata tukikwambia dunia nzima kwamba wewe ni mzuri bado utakuwa na mashaka. Ni mzuri kweli mimi? Mbona gauni linaburuza chini jamani? Mimi ni mzuri. Jijue wewe kwamba ni mzuri. Ishi maisha ya utakatifu. Anasema paka mafuta, alama ya Roho Mtakatifu. Jiongezee value wewe mwenyewe, jigredi. Yaani usiwe wasakura sakura maparachichi ya kwa mangi wanaminyaminya tu, kila mtu anaminya anaminya anaminya. Mwisho wa siku unaenda kukutana mahali ulikotakiwa kufika, ushatepeta hata ufai tena.
Sema, sema mama.
Kwani ushawahi kuona parachichi linauzwa kama nini? Kama epo? Epo tunalichukua, nimekutana nalo, nachukua naweka kwenye kikapu changu mimi naenda. Lakini parachichi lazima niminye kidogo nini? Linaiva hata kama litatakiwa kuiva. Msikubali kuwa sakura sakura ya Karume, kila mtu chwa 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 chwa. Wanachua chwa chwa nini? Yaani ifike mahali hata mtu anapokuja kufuata, yaani wewe mwenyewe ndani yako unajihakikishia huyu ni wa Bwana. Kwa jinsi unavyojiweka tu kwamba huyu aliyejitoa mwanga huyu kujilipua kunifuata huyu ni wa Mungu. Lakini kwa sababu tu mtu atako ulikuwa unaniita mimi, nita kukupeleka wapi? Ushajipitisha kwa sababu ushajua kibanda kile pale ndio bodaboda wanapaki, utajipitisha utakwenda, utajipitisha utakwenda. Unajionyesha nini? Kizuri kinajiuza, kibaya kinafanyaje? Sasa kwa nini ujitembeze wewe? Ni sakura tu, ni mitumba, ni wewe. Yaani wewe jiwekee viwango vya kwako kwamba mimi viwango vyangu, atakaye kuja atajua kwa kweli huyu ameletwa na Mungu. Yaani vijana wakae na kikao kwamba tunawezaje kwenda kuangalau hata kumsalimia huyu dada. Lakini wanajua kwamba wewe nenda tu na 500 pale, shughuli imeisha. Ah, jamani, msitushushe hadhi namna hii. Msitushushe. Jitunze, jithamini, jipende. Vivyo hivyo nguo yako ni 500, kama msafi, uko smart, umependeza, hivyo hivyo. Sio hoja ya kuita unageuka, unaniita mimi, akupeleke wapi? Hujui unakokwenda? Au unataka kuonyesha njia umetoka nyumbani bila kuelewa unakokwenda? Jitengeneze mabinti. Amen. Jithamini, jitunze, kama mahali utulie. Biblia inaniambia kwenye Isaya kwamba hatokosa, yani hakutakuwa na mtu atakayekosa mwenzake. Kwa namna yoyote, una miaka mingapi, Mungu anaye wa kwako. Kwa hiyo usilazimishe kuingia kama kwenye nyumba za watu kubanana, unatafuta uwe na simu kubwa uwe na nini. Msikubali kuuza uthamani wenu na utu wenu kwa njaa. Yaani unauza ubora wako ndani kwa sababu tu nimeahidiwa kupewa simu ya 100,000 ambayo hujui kutafuta wewe. Nimeahidiwa tu kununuliwa nguo, nimeahidiwa tu kupewa tu kitu gani? Sio kama Esau, ndengu tu akauza uzaliwa wake wa kwanza. Mna chips tu, mtanibeba tu na bodaboda nikiwa naenda sehemu fulani atakuwa ananipeleka. Anakununulia chips 1500, anakulamba na 1500, anaondoa uthamani wako wa moja kwa moja. Kuja kurudisha ni gharama kubwa sana. Jitunze mabinti, sawa? Jitunze. Thamani yenu ni kubwa mno. Yaani mimi mpaka nasemaga ningekuwa narudi ubinti nikafundishwa, maana wangekula kazi. Yaani wangekuja mpaka wangesoma mpaka English course. Lakini nyinyi mnapata nafasi, mnachezea. Msikubali kujirahisisha namna hiyo. Yaani anakwambia nitakununulia sio kitu gani? Jua thamani yangu ndani yangu, ile ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni kubwa kuliko hiyo simu, ni kubwa kuliko hiyo nguo, ni kubwa kuliko kitu kiwacho chochote. Na kwa kile ambacho Mungu amechoweka ndani yangu, nina uwezo wa kuvifanya hivyo vyote. Mnatembea na waume za watu kisa mpangishie nyumba, mpewe hivyo vitu, amekupangishia. Wafanyakazi wa serikali mpo? Mpo eh? Kuna ambao kuna madereva nao endeshwa na madereva. Aha. Kuna gari lako Maria, Na kuna gari la ofisi. Lakini una dereva anaendesha gari la ofisi anakuleta nyumbani. Na akikushusha anaweza akaondoka nayo. Anaondoka nayo, si ndio? Mume wa mtu ni sawa sawa na gari la serikali. Nawaambia ukweli mabinti. Unaweza ukatamba nalo mtaani, mko kwenye gari la mume wangu nikukute. Mko kwenye gari mnazungushwa huku na huku. Mnaenda huku na huku, mnaenda huku na huku. Lakini iko siku ambayo hilo gari litarudi. Siku Maria akihamishwa kitengo na dereva yule anarudisha gari. Mtaturudishia tu. Mnaweza mkatamba navyo kwa muda, lakini wakati ukifika gari linarudi mahali lilikotakiwa kuwa. Sasa kwa nini ujicheleweshe wakati unasema mimi naomba, na mnatupa wakati mgumu kwa vijana. Vijana wakisha tuona tuko karibu na nyinyi mabinti, wanasema hapa tunapata mahali sahihi. Mtumishi nimemuona fulani, wewe unasemaje mtumishi? Tunakosa cha kuwajibu kwa sababu tunajua simu ulionayo ilinunuliwa na bwana fulani, nywele ulizosuka alikulipia fulani. Sasa nimwambieje huyo kijana? Nimwambie umeona vizuri? Wanakutambua kama nani binti? Hiyo Ruthu 3:11 anasemaje? Watu wote, wale watu wote wanakujua kwamba wewe ni mwanamke mwema. Tutakutendea sawa sawa na ulivyosema, kwa sababu watu wote wanakujua, wanakutambua kwamba wewe ni mwema. Tunakutambuaje? Kamlomolomo, maonyesho, kujichetua, kuongea kama redio, mavazi ya ajabu ajabu unatuvalia. Yaani vazi litakutambulisha huyo kwa kweli ni maji mara moja. Hii ni gusa unasi. Kwa sababu ulivyovaa wala tupate shida ya kuuliza shilingi ngapi. Inatuelezea. Badilikeni mabinti, tunza status yenu. Jiwekee viwango vizuri na nyinyi, ili ifike wakati tunapokusindikiza na kupiga vigelegele, tukupigie vigelegele vya haki. Amen. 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 Nikaongea sana mpaka nikapitiliza. Aya. Tunarudi. Kitu ambacho nataka tukiangalia cha mwisho kitupeleke kwenye kuomba sasa. Nilisema vitu tunavyotakiwa kuvijua. Si tumevijua? Jamani, kuna kitu mmekapata au naongea tu peke yangu kama redio? Sasa ni uelewe kwamba wanawake tunaomba, yani tunaomba, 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 lakini matokeo hayapo. Tunaomba, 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 hatuoni mabadiliko. Hivyo ndio vinavyotukwamisha. Yaani vitu vya kawaida na vidogo tu sana, lakini ndio vimetufanya tudumae. Hatuoni majibu ya kile tunachokuwa tunakiomba. Ndio maana tunalipuka mapepo, tunabilingika, tunasema ni mapepo. Sio mapepo, ni mauchungu yakizidi ndani yetu yana sumu. Utatamani upige na yoe na majirani wasikie. Sasa siku hiyo ukipata mahali pa kulilia we. Maana tunakuombea Roho Mtakatifu asikuachilie neema ya kujua kwamba hapa hakuna pepo, ni uchungu. Tutaomba mpaka kesho asubuhi, tunaomba na maji ya kunywa. Kumbe hakuna cha pepo hapa. Ni uchungu huyu mtu. Unaposema natoa hilo ya uchungu ndani yake. Jamani. Kumbe ulibanwa na uchungu. Sungeshajipa raha mwenzako. Jipe pole, jipe raha mwenyewe. Yaani unajipozesha wewe mwenyewe. Usisubirie mtu akwambie pole. Unajitengenezea kapole kako wewe mwenyewe. Unajipenda wewe mwenyewe. Unaenda kwenye kioo unajiangalia vizuri, sema kwa kweli ni mrembo naye namna hii. Wewe mwenyewe unajitengenezea mazingira ya kubadilisha hali ya hewa iliyoko huko ndani. Haleluya. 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 Basi huyu mwanamke ni nani huyu ambaye anabebelewa na makorokoro haya yote? Huyu mwanamke ni nani? Mwanamke amebeba uhai. Andika hivyo hivyo kwa mwanamke amebeba nini? Uhai, na ni mrithi wa ile neema ya uzima. Mwanamke amebeba uhai na ni mrithi pamoja na ile neema ya uzima. Hivi vitu vyote hivi ambavyo nimevizungumza, hivyo vipengele hivyo vya kwanza hivyo, Vina vidubwasha vyake vya maombi ambavyo vimeambatanishwa na maombi 100 ya kuomba kama mwanamke, kama ni habari ya ndoa yako, kwa ajili ya kuombea ndoa. Na pia hapo kwenye kile kipengele cha kujitafakari, sizungumzii tu mtu mwenye changamoto kwenye familia ya kwake, hata yule ambaye ana changamoto yoyote anatakiwa ajitafakari ili ajue namna gani aboreshe familia yake, au nijue namna gani niweke vizuri biashara yangu, nijue namna gani ya kuweza kuweka vizuri watoto wangu waweze kwenda vizuri. Sio tu kwa sababu nina shida ndio nijitafakari. Kwa sababu Yesu anasema ule mti unaozaa anausafisha ili uzidi kuzaa sana. Kwa hiyo hata kama una shida yoyote usiseme hicho mimi hakinihusu. Jitafakari, niongeze wapi ustadi? Niongeze wapi ufundi ili kila kitu kiende vizuri, biashara yangu ikae vizuri, niwekeje ili wateja nivutie wateja sana. Nifanyeje ili watoto wangu tuweze kuendana sawasawa na mazingira na ulimwengu unavyokwenda. Haleluya, haleluya. Basi hivi vipengele nitavizungumza kwa haraka. Kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari kuanzia mstari wa 7. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza. Msisinzie jamani, tunamaliza. Sura ya 3. Anasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama mrithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Waume waishi na wake zao kwa ili kuomba kwao. Okay. Kuna kakitu ambako wanawake tumekachukulia. Anasema hivi, kama yani tunaonekana kama kwenye huo mstari kama vile kuna mahali tunaonekana kama sisi ni wadhaifu, eh? Na sisi tukafikiri kwamba ni udhaifu ule ambao yani mimi si chochote, yani si lolote. Sio kweli. Udhaifu unaozungumzwa hapo ni ule mwanamke, sichukulie tu kwenye issue ya upendo. Ukimpenda mtu unaingiza kichwa, nywele, mawigi, kofia, viatu, kucha na hereni, unaenda navyo vyote moja kwa moja ndani. Sawa? Hakikuumiza, unaumia kuanzia nywele mpaka ukucha. Yaani unaumia, yani unaumia, unaumia, ndio maana utakaa na uchungu, yani utakaa unajihubiria, yani kweli, yani ndani, yani huo ndio udhaifu wako. Na kama ingekuwa ni issue ya udhaifu mwingine, sisi tuna nguvu kuliko wao. Wao wana nguvu ya mwili, haya, lakini sisi tunayo nguvu. Wasaidie, waambie wabebe mimba kama wanaweza. Si hawawezi? Hawawezi. Kwa hiyo udhaifu ulionao wewe ni huo kwamba una moyo wa kunyong'onyea, kubomoka bomoka haraka, ndio udhaifu ulionao. Lakini katika wewe kuna uhai. Wewe ni mrithi pamoja na ile neema ya uzima. Palipo na mwanamke pana uzima. Kanisa lisilo na wanawake halina uzima. Kanisa ambalo halina wanawake wanaosimama kuhakikisha vitu vinatokea hapa, uzima haupo. Hata kama wanaume watatoa na mali zao zote, kama hakuna mwanamke bado hakuna kinachoendelea. Si mlishaonaga wanaume wanaweza wakakaa wakachanga hela, kuna jambo watasema hebu tuitieni wanawake hapo watusaidie kutengeneza namna itakavyokwenda. Kwa nini wasitengeneze wao? Si wao walitoa hela, si watengeneze tu? Bado wanakuhitaji wewe. Haleluya, haleluya. Anaposema nitakufanyia msaidizi, tumepewa nafasi. Okay, huwa na mimi kwa ufunuo wangu nilipopata, mwanaume amepewa kichwa cha familia kama Kristo alivyo kichwa cha nani? Anasema si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia.
Na Mungu anasema hatatuacha peke yetu, atatuletea. Aha. Mungu amepewa nafasi na huyu baba. Mimi nimepewa nafasi na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu jipigie tena makofi mwanamke. Ongeza makofi, bado hayajaeleweka hayo. Kama mume wako ni kichwa cha familia, Kristo ni kichwa cha kanisa. Mimi nimeambiwa ni msaidizi, na Yesu anasema hatuachi peke yetu, anatuletea nani? Msaidizi. Kwa hiyo kaa ukijua katika kuumba ilihitajika Roho Mtakatifu ili vitu vitokee. Pasipo mwanamke hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo unatakiwa kujielewa, usipoteze muda kwenye kukaa na mauchungu na maumivu na manini. Jipe pole, swaga, twende, tunaendelea mbele kama Injili. Haleluya. Usichelewe, kwa sababu unapochelewa kukaa kwenye kubaki moja, yani yeye asingefanya hivi. Mungu kumbe alikuwa anakusubiri. Kuna watu wanahitaji upate kusikia upako huko kutoka kwa mbinguni. Wewe unachelewa kubaki kuangalia haya ambayo yanakuchelewesha. Anasema mauti imepandia madirishani, wanataka kukatiliwa watoto wetu, wewe huko tu, yani mimi asingenikwaza, asingefanya hivi. Ameisha kukwaza, kwa hiyo naamua nini? Kubaki hapo hapo au kuendelea mbele? Watu wa Mungu, kuna vitu vingine ambavyo tunavipitia sio vyetu, yaani sio vya kwetu, ila Mungu amekupitisha hapo kama darasa. Ukifaulu tu mtihani, wewe ni mwalimu mzuri mbele kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo usikae tu mahali pamoja kwa ajili ya kuendelea kujihukumu, kujihukumu, kujihukumu. Mwambie Baba nakushukuru hata hili umeona naliweza, na najua unanifanyia mlango wa kutokea. Nikitoka hapa, yaani mimi sio yule, nitakuwa mtu mwingine. Haleluya. Na vitu vingi vinavyotuchelewesha kubaki hapo ni kutokuelewa somo katikati ya jaribu. Kuna walimu hapa sio? Mpo. Hakuna mtoto anayepanda darasa bila mtihani. Na huo mtihani si mpaka afaulu ndipo tutaambiwa kwamba huyu amefaulu, anatakiwa kwenda kama ni la saba A, la saba B, la saba C, la saba D, kutokana na uelewa. Sasa mwenzangu unaweza ukajikuta huko ndoa B au ndoa C kwa sababu tu hujaelewa somo. Jitahidi kuelewa somo ili uende ndoa A, ili uendelee mbele. Kama sijaelewa ninachofundishwa kwenye hicho kitu chochote ninachokipitia, nitakaa hapo mpaka Yesu anarudi. Kitakachonisaidia kuvuka mimi haraka ni uelewa wangu kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo usikae tu kujihukumu, acha vingine vipite ili uende mbele. Amen. Amen. Okay, mwanamke ana nafasi ya Roho Mtakatifu kama ambavyo mwanaume ana nafasi na Kristo. Okay, mwanamke alichokibeba ndani yake, wewe ulichokibeba ni mlinzi. Kumbuka kule nimezungumza kwa habari ya ulinzi. Na nyinyi hapo kwenye huo mstari wa Yeremia mmeambiwa hata nyinyi mabinti, mpaka lini mtatangatanga? Hamna taarifa kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani? Wanawake hao wanawalinda waume zenu zao. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, Mungu awape wa kwenu. Kaeni kwa kutulia, Mungu awape wa kwenu. Inatakiwa ifike mahali, yani ulinzi wako sisi hatulindi kwa kuchunguza. Huyu uliyemsevu maini ni nani? Tukifanya hivyo utaumwa na vidonda vya tumbo, utaugua. Wewe mlinde rohoni. Yaani ifike mahali anapotembea ahisi huko nyuma yake. Yaani ahisi uwepo wako kila anapokwenda. Asikia na amezingirwa. Ifike mahali anataka kuingia kule kwa mainini. Anasema maana niona vile. Anapitiliza. Kwa nini?
Wewe ni mlinzi, uwepo wako unatakiwa kumzunguka. Sawa? Wewe ni mlinzi, mlinde. Mlinde kabisa. Na katika kulinda, kakitu kokote kakianza kujipenyeza utajua. Anasema nilipoangalia sana nikasema, oh, ni mume wangu kweli? Hili jibu sio la mume wangu. Kuna mgeni kaingia hapa. Subiri ukishasinzia, inaamka. Tunaanza shughuli kwa jina la Yesu. Tunaamua panga sio likata Baba wa mbinguni. Utanikuta nazunguka kitanda kama Yeriko. Shukuru Mungu asinzie kabisa mpaka nimalize. Sija akasema ananiroga huyu. Sikurogi. Nang'oa kile ambacho nimekiona. Tunajikuta tumeshabadilishiwa watoto, tumeshabadilishiwa waume, tushabadilishiwa nafasi zetu makazini kwa sababu tu tunalala usingizi. Wale makahaba wale waliozaa watoto mmoja akalalia mwenzake. Yule mwingine alipoamka anataka kunyonyesha anasema nilipoangalia sana twiga, yaani wewe ni wewe tu. Leo hii anza kuniambia wewe kobe kenge, nisijue kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Mwenzangu, hata kama nishanyonyesha nishani bado ni yule yule, sijabadilika. Huwezi kuniita kenge. Sasa hapa nikuita kenge, kenge mwenyewe, mbuzi mbuzi mwenyewe. Tusifike huko. Chungulia vizuri. Yo kweli. Alikuwa ananiambia I love you ulali, unaniona kwenye glasi. Hapana, sio huyu. Naanza kung'oa, naanza kushughulikia. Asubuhi akiamka ni mwingine kabisa. Huo ndio ulinzi. Wewe fuatilia, utaumwa vidonda vya tumbo. Usahau mke wako, umuone kama sanamu la michelini. Akija anaanza kuwa, si mnaangalia huko kwenye mitandao unakuta mtu amekaa anaonyesha mtoto anamuona kama kikatuni kiko hivi. Sasa hivi ndio huyu ndio kwangu, akienda arudi. Sasa isifike hapo. Haleluya. Haleluya. Hivyo vikati vinatengenezwa wewe na wewe, kwa nini na mimi nitafanya msahau yule I love you so. Watakwenda lakini watarudi. Watawapepea pepea lakini tutakutwa tuko kwenye lindo. Askari mwaminifu na mashine zetu, mashine gani? Ukilinda na kiwembe, wanakupiga. Wewe linda na bastola, linda na mabomu ya nyuklia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema waishi na wake zao kwa akili, kuomba kwao kusifanye kusizuiliwe. Kwa hiyo wewe kwa namna ulivyo, yani wewe hata kama umeolewa na lile la miraba mingapi lile Goliath lile, unazuia maombi yake. Nishawahi kusikia mwanamke anasema, eli asiwe na hela tuwe na amani ndani. Maana akiwa na hela humo ndani ya kukaliki, ushazuia maombi yake. Unafikiri vitu vingine kuzuia maombi mpaka huko umesema hivyo? Ile kitendo cha kukaa na uchungu, kukaa na maumivu, tayari hiyo mafanikio hakuna. Usikubali atoke ukiwa na hasira naye. Unaweza ukaletewa habari nyingine ambayo hukuwa umeitarajia. Mwambie naomba tutengeneze hapa, mimi sina amani na wewe. Akigoma aende yeye, lakini wewe umeshasema. Mwambie baba, sina amani na wewe na uchungu, wewe nasikia hasira, naomba nikusamehe saa hii. Mwambie unakataa na ushindwa. Mwambie wewe nasikia hasira, nasikia uchungu. Mimi kishangaza na kutumia message, mshikaji soma message hapa nimekutumia hivi. Nimesikia fulani ka kitu fulani huko ananikereketa. Sasa hii kazi yenyewe kunikereketa inabidi nikubwagie. Soma ukielewa tuendelee mbele. Msifanye maisha kuwa magumu sana. Yarahisishe tu. Ni yale yale. Haleluya. Haleluya. Kama una uwezo wa kuzuia maombi yako, kwa nini unajiona maombi ya mtu? Kwa nini unajiona kama ni mtu dhaifu?
Sasa usifanye hivyo kama kumkomesha, kwa sababu katika kumkomesha na wewe utakomeka, kwa sababu wakati mtoto wako anarudishwa ada, kwa sababu ukizuia maombi yake ina maana mafanikio siamini. Watoto wakirudishwa anayeaibika huwa ni nani? Nakumbuka sisi tulianza kuishi kwenye nyumba yetu hatujaweka tiles. Namwambia ndugu yangu tuweke basi hata sebuleni, jikoni na dining, huku vyumbani tutaendeleaga polepole. Subiri mpaka hela zijae kwenye boksi. Subiri mpaka zijae kwenye kabati. Subiri mpaka zijae kwenye sanduku. Siku moja watoto wakaumwa ghafla wawili. Kwa hiyo sasa watu wanakuja, watoto tumewekea godoro sebuleni, wanakuja kuwatazama. Akisikia tu kengele anaenda chumbani kujificha. Wakiondoka narudi. Akikaa akisikia kengele anarudi. Baadaye akaniambia, kumbe wewe unateseka. Nikamwambia kwani kinachokuhangaisha nini? Kwa hiyo mazingira gani haya namna hii? Nikamwambia wa, kumbe umeona kwamba inakera. Iliwezekana ndani ya wiki moja nyumba yote ikawekwa tiles. Nikajiuliza kwani ilikuwa imefeli wapi? Kumbe ilisubiri tupigwe tukio ndio lifanyike kwa wepesi. Asante Yesu. Kwa hiyo utakapoblock njia zake, sio tu yeye atapata shida, na wewe utapata shida kwa sehemu. Kwa hiyo tengeneza tu ili mwende na amani. Sawa? Ili watoto wako wasidhalilike na wewe usidhalilike. Hata kama una mshahara wako utasema na mimi siutoi, au tusonge ugali tusafishe na sufuria kabisa, akija ajue tujala. Sasa tusifike huko, acha avilete nyumbani tuvitumie, maisha yaendelee. Haleluya. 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 Kwa hiyo kufanikiwa, jambo la pili, jambo la kwanza nimesema ni mlinzi, Yeremia ile tunaijua 31:22. Jambo la pili, amebeba mafanikio, ndio hiyo sasa ya kuomba kwamba amebeba mafanikio au kuto kufanikiwa kwa mume wake. Amebeba kufanikiwa au kuto kufanikiwa kwa nani? Kwa mume wake. Kwa hiyo ujijue kwamba unayo hiyo nguvu ndani yako. Unatakiwa kuhakikisha wewe unakuwa sababu ya hayo mafanikio kutokea ndani kwa kuondoa hivyo vinyongo, hasira, chuki na nini, kwa ajili ya faida ya uzao ya kwako wewe na uzao wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unamwachilia mume wako, usiendelee kumbeba. Hiyo nafasi unayombebelea mume wako ni ya kumbeba Yesu tu. Usimbebe ukajiletea matatizo. Jambo la tatu, mwanamke anaweza kustahimili maumivu makali sana na akayasahau kwa muda mfupi. Huyo mwanamke alivyo sasa wa ajabu, anaweza kustahimili maumivu makali sana na akayasahau kwa muda. Tunakaribia kwenye kuomba, msisinzie. Mimi nawapenda sana, na ikishindikana tushindane kusinzia, tuone nani atakayefaulu. Mwinjilisti akae vizuri na peni kuandika mshindi. Kitabu cha Yohana 16:21 anasema, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana akumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Sasa kama uliweza kustahimili yale maumivu makali ya ujauzito mpaka kuzaa, hivi vya mtoto wa mama mkwe au vya majirani na vikwazo ndio vinakupa shida? Mbona haya ndio maumivu makali kuliko? Si ndio tuliozaa? Haya ndio maumivu makali. Kwa kama unaweza kustahimili maumivu, hakikisha hivi vingine visikusumbue. Amen. Amen. Weka mkono wako kwenye tumbo. Hata wewe ambaye una mtoto, wewe weka. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uzao wa tumbo langu. Ili tumbo limeleta watu wakuu na wafalme, watu wenye akili bora na sifa njema. Majina yao yatatajwa mbele ya watu wakuu, na roho bora itakuwa ndani yao. Watoto wangu waliotoka kwenye hili tumbo hawatanitoa machozi, hawatabadilishwa majina kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na ile mbegu njema ya Mungu ndani yao itakuwa na kuzaa sana katika jina la Yesu. Amen. Jambo la ngapi? La nne. Mwanamke ni sababu ya kibali cha mume. Mwanamke ni sababu ya kibali cha mume. Kwenye ile Mithali 14, kwenye ile Mithali 14:24 anasema apataye mke apata nini? Naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo wewe ni kitu chema. Kitu chema hakiwezi kutoa takataka na mauchungu na mahasira, ndio maana tunayatupa ili tuendelee mbele. Lakini wewe ni sababu ya kibali mbele. Okay. Na kupitia wewe unatengeneza heshima na utambulisho wa mume wako. Kupitia wewe unamtengenezea heshima na kutambulika mbele za watu. Kwa mfano, ukiwa na sifa mbaya mwanamke, mume wako atamtambua kwa sifa mbaya zako. Kila atakapopita atasema, huyu si ndio mume wa yule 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 anayetembea na vivulana vidogo dogo. Aha, kwa hiyo umesha. Ukiwa na sifa njema watasema, yule ndio yule mume wake na yule. Mume wangu sasa hivi anasalimiwa, anaitwa mtumishi huko barabarani. Kwa nini? Ni mume wa mtumishi. Yaani ametambulika hata mpaka asingeenda. Kwa nini? Mume wa mtumishi. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa sema, anasema kwenye ile Mithali 31, anasema hutambulika aketipo malangoni. Naye anakuwa na hoja za msingi za kuzungumza mbele za watu, lakini akiwa anajua mke wake kigagula, atakuwa na hoja gani ya kuzungumza? Si hatakuwa na cha kuzungumza eh? Kwa hiyo wewe ni sababu ya mume wako kutambulika au kutokutambulika. Haleluya. Mwanamke ni mwenezaji wa habari njema. Acha majungu, acha maneno neno, acha vikorokoro. Wewe ni mwenezaji wa habari njema. Sasa sijajua unaeneza nini. Ile Zaburi 68 mstari wa 11. Kwa hiyo kanisa bila wanawake, nimeshazungumza, haliwezi kusimama na haliwezi kustahimili na haliwezi kufika popote. Na mwanamke, sikia nikwambie, mali zako ulizopewa hakikisha unamtumikia Mungu. Yaani katika mipango unayokuwa nayo kwa mwaka kama mwanamke, hakikisha kwamba kwenye kipato chako utakuwa na kiwango fulani kwa ajili ya Mungu. Yaani kiwe kwenye ratiba. Wewe ni wa habari njema, wewe ni mweneza injili, wewe ni mtangazaji wa habari njema. Mwanaume anapokea habari njema kutoka kwako. Mwanaume atakachoenda kukiadisia kwa wengine ni kile alichokipata kutoka kwako. Sasa itategemea unamwambia nini? Kwamba baba fulani amefumaniwa. Kile utakachomwambia ndiye atakachoenda kukisema. Na Nyerere alikuwa anasema kiwapa watakaosikiliza wake zao watakuja kututawala kwa sababu tu wake zao wamewaambia. Sasa wewe unatakiwa kueneza habari njema. Yesu alihubiri Injili sio kwa mali zake, kwa sababu kuna wanawake walioambatana naye wakatoa mali zao wakahubiri Injili. Walioenda kumwandaa kwa ajili ya maziko, mafuta ya thamani yalikuwa ni ya mwanamke. Walioenda kuviringisha jiwe, wanasema nani atakayetuviringishia jiwe tukampake mwili wa Bwana wetu, walikuwa ni wanawake. Ndio malaika anambia nenda mkawaambia kina Petro kule kwamba hayupo, amefufuka. Ina maana wanaume walipokea taarifa kutoka kwa yule mwanamke kisimani, anasema njoo muone yule ambaye ameniambia habari zangu zote. Kwa hiyo wewe mwanamke ni wa habari njema, achana na hizo habari nyingine za kupunguzia mwendo, za kutuchelewesha, tuachane nazo. Haleluya, haleluya. Mwanamke ni sura ya kanisa. Ndio maana nimesema wababa hapo watachanga michango, watasema tunataka kufanya nini, lakini mwisho wa siku watasema wakabidhini wanawake, watuwekee bajeti vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, machozi ya mwanamke au toba ya mwanamke inaweza kugeuza hasira ya Mungu. Tunamkumbuka hata yule mwanamke aliyesema msamehe tu huyu mume wangu, kama jina lake alivyo Nabali, na upumbavu huko ndani yake. Ikageuza hasira ya mfalme, mume akapata adhabu kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye kile kitabu cha Yeremia anauliza wako wapi wanawake waombolezaji, ili ghadhabu ya Bwana inyamaze. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Na sio tu kugeuza, wewe mwanamke ndio unatakiwa uwafundishe mabinti kuomboleza. Ndio unatakiwa uwafundishe mabinti namna ya kukaa na waume zao. Ndio unatakiwa uwafundishe mabinti namna ya kutoka na kuingia. Tunaposema kwamba sasa hivi wanatembea na waume za watu, wanataka kusikia kutoka kwetu. Sasa sisi ambao wanasikia kutoka kwetu tunasikia na sisi tunatembea na waume za watu. Au sio tu kutembea na waume za watu, utasikia sijui mama fulani anatembea na kakivulana fulani. Hivi ndio tulikofika huko. Tumekosa habari njema za kueneza, tunaeneza ujinga. Kanisa, haleluya. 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 Mwanamke, una nguvu ndani yako ambayo mwanaume hana. Mwanamke, una nguvu ndani yako ambayo mwanaume hana. Yaani mwanaume mapungufu yake umebeba nguvu zake wewe. Ndio maana anasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Yaani anajigundua kwamba kwake kuna kaudhaifu fulani, lakini aliyekachukua ni huyu. Umechukuliwa ubavu wake. Anasema huyu ni nyama katika nyama zangu. Akagundua kwenye nyama yake kuna kashida fulani, siko sawa. Huyu ndiye aliye. Katika wanaume wao walitengenezwa kwa udongo, wewe umetengenezwa kwa kitu ambacho tayari kimeisha kuwa hai. Kwa hiyo nguvu ulionayo wewe ni tofauti na alionayo, na ndio maana wewe una uwezo wa kusukuma, una uwezo wa kubeba, umepewa tumbo la uzazi, umepewa nini ambavyo yeye hana, kwa sababu una vitu vya ziada ambavyo yeye hana. Hata wanasayansi wanatuambia mwanaume hawezi kusurvive njaa kwa siku ngapi, lakini mwanamke anaweza kusurvive kwa siku kadhaa. Kwa hiyo kama kuna utofauti wa namna hiyo, ujue kwamba ndani yako kuna kitu cha tofauti ambacho mwenzako hana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo umeshagundua kwamba mimi nilivyo ni tofauti na huyu, kwa hiyo lazima nikae kwenye nafasi yangu kuhakikisha kile changu kinasimama. Haleluya. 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 Sasa tunaingia kwenye maombi. Amen. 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 Kuna vitu ambavyo nitamani kuviongea lakini sitaviongea. Ambaye atavitaka kuviona atakutana navyo kwenye kitini, atanunua kitini tu tupate mafuta ya kurudi nyumbani. Hatujaja kwa kunena kwa lugha sisi. Tumekuja na mafuta. Utanunua kitini, uchangie injili ya Kristo, kazi ya Mungu iende, lakini upate yako maarifa. Kuna maombi zaidi ya 100 ambayo unatakiwa kuyaomba. Kuna namna ambavyo akikutazama na kuona lile likatuni katuni ndio tunavyoviona kwenye simu. Sasa lazima uvijue kwamba natakiwa kujiombeaje. Je, ninapoona kuna utofauti kati ya yangu na mume wangu, natakiwa kuomba nini kwa upande wa mume wangu? Niombee huyu mtu huyu tunayemuona amegawanyika katika sehemu ngapi? Ambaye ni mwili na roho. Sasa wewe mara nyingi unapigana mwilini, ambapo mwilini huko wala hakuna mahaba wala hakuna I love you. I love you na so much na nini na nini iko kwenye nafsi. Kwa hiyo unaposema naanza kumtoa yule ambaye hana akili kabisa, ambaye fahamu zimeondolewa, natafuta nafsi ndio nashughulika nayo, ili kirudi akili zirudi, fahamu zirudi, macho yanione, aseme wao ndio huyu. Haleluya. Sio tu kuomba tu, bora kuomba, lakini lazima niende pale pale kwenye point. Hapa amefeli wapi? Ni hapa.
Kuna namna ambavyo nilishajiona kwamba mimi nishaolewa, sasa nimekaa nimefika. Ushachafuliwa usemi. Maneno yako hayana maana tena, ni makelele tu, yaani unapigaga makelele tu, mimi sitaki hata kurudi nyumbani mapema, tafuta na makelele. Sio wewe, akili na fahamu haziko. Lazima.